Na Bwana anasimame na wale watu wote wanatahiri mwaka huu. Si kuna watoto wanatahiri, eh? Kwa hivyo na yeye hana. Sikusema ati kwa sababu haka naye ndio alipatiwa. Hapana, ni Mungu. Kwa hivyo ninaona ni Bwana anaambia toa dhabihu kwa sababu ya wewe. Nani anatahiria watoto mwaka huu? Nani mtoto wake anatahiri mwaka huu? Kuna mmoja hapa, kuja hapa. Kuna kijana anatahiri, na usioni kama hiyo ni maombi, uoni kama ni kuna mwingine. Kuja hapa, simama na huyu. Kuna mtu mwingine kijana yake anatahiri? Hakuna. Hivyo wewe ndio Mungu anaona. Huyu anatumwa asimame na hao watu, na yeye hana mtoto. Si unaona ni Mungu? Na wewe uko na mtoto na huoni kama ni Bwana asifiwe. Kwa hivyo lete mkono wako, hiyo mtoto wako ndiye atakuwa wa kwanza, wale wengine tuelekeze mikono yetu hapo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya huyu mmoja unanenea mambo ya utahiri ya watoto. Bwana, hatuoni ni kawaida na hatuombiagi hiyo. Baba, tusaidie na utusamehe, kwa sababu Mungu wa rehema, hiyo ni jambo kutoka mtoto aende atahiri na kuwa mzima na kupona haraka. Mungu ni unaingilia hiyo jambo. Asante kwa sababu ni wewe ulinena na wewe ukatuonyesha ya kwamba ulitahiriwa ukiwa miezi 8, Mungu wa Israeli. Na sasa hiyo ni mambo yako, watoto kwenda kutahiriwa vijana, hiyo ni kawaida. Baba, wasaidie wote wale wataenda. Baba, tunasimama na hao pamoja na dada yangu analeta dhabihu ya kuoneshana ya kwamba hakika anasimama na hao watu. Huyu kuna mama mtoto wake anatahiriwa. Bwana Mungu wa rehema, uingilie hiyo chabu, na hata wale wengine watoto wetu na wale hatujui na wale Baba wanatuzingira, Baba wote ni wako, ulikuwa unawajua vyema. Asante Yesu, tunaombea wote wapone haraka na warudi katika makazi mambo yao, Mungu wa Israeli. Kama ni wale wanasoma waendelee na masomo yao. Asante Yesu, tunaomba hayo tukijua unasikia, katika jina la Yesu Kristo ndio ninaomba na ninaamini.